Nyota yako, pigania nyota yako. Ya kumshinda, dumu kwa maombi.
Amen.
Hasa wewe Busia, yeye analia tu bwana yake. Oh, baba ngane, baba ngane, idhi kanye?
Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Mbona unahangaika? Hekalu la Mungu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Mbona unahangaika? Hekalu la Mungu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Itoeni mwili wenu iwe ni dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Itoeni mwili wenu iwe ni dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Mtu asiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu jamani, mtu yule. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu. Mtu asiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu jamani, mtu yule. Hekalu, hekalu, wewe ni hekalu, mwili wako ni hekalu, hekalu la Mungu.
Tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Shetani atanitisha nikiwa ndani mwa Yesu, kwa kuwa akiamua yeye atanibariki. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Shetani atanitisha nikiwa ndani mwa Yesu, kwa kuwa akiamua yeye atanibariki. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Upendo usiogope tena usifadhaike, kwa kuwa unaye Yesu muweza wa mambo yote. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Upendo usiogope tena usifadhaike, kwa kuwa unaye Yesu muweza wa mambo yote. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu anaweza mambo yote duniani, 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 Bwana Yesu anaweza. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu anaweza mambo yote duniani, Bwana Yesu anaweza mambo yote duniani, Bwana Yesu anaweza mambo yote duniani, Bwana Yesu anaweza. Jueni Yesu anaweza mambo yote duniani,
Jumatano iko mkutano mkubwa huko Mavare, mkuje wote. Mkuje wote Mavare, tuje wote. Amen. Taanza mapema ili kazi ya Mungu ikuwe nyepesi. Salimia mwenzako, asante kufika. Mwambie Mungu akubariki sana. Chukua dakika moja, sema tu asante kwa Mwenyezi Mungu. Kadri ujumbe unapopita, Mungu aguze moyo wako, nafsi yako, masikio yako, akili yako uweze kuyasikia. Haleluya. Kiona jambo linajirudia kila wakati, jua ni vita. Kwa mwaka mbili iliyopita ikafanyika mwaka jana, sasa mwaka hii anza kupigana mapema isionekane tena. Amen. Kama ulikuwa na visirani, ulikuwa na mikosi, ulikuwa na balaa, majani tendeka, mfalme tendeka mwaka jana, mwaka juzi, miaka 3 iliyopita, omba mwaka hii yasitendeke. Kwa sababu inajirudia, inakuaga maisha yako, nafsi yako, moyo wako, kazi yako, akili yako, watoto wako wanakuaga wamenaswa. Ndio unajirudia, nakuta iliyotendeka sijui mwaka gani, urudie, jirudia kwa mama, kwa baba, kwa ndugu yako, kwa dada yako. Umeolewa sasa pia iko kwako, umeoleka iko kwako, kazi ilikuwa namna hii pia kwako ni hivyo hivyo. Ukiona omba kama hayo, omba sana. Amen. Ukiona mwaka jana ilifika mwezi fulani ama mwezi wa 2023 kafika mwezi wa 5, kuna jambo litendeka kwa maisha yako ama kwa mtoto yako ama kwa ndoa yako. Tena ukaona mwaka jana ikatendeka tena. Mwaka hii usiongoje itendeke, omba ushinde.
Amen.
Amen. Kama kulikuwa na ugomvi, kulikuwa na talaka, kulikuwa na vita, kulikuwa na ajali, kulikuwa na udhaifu fulani, mtoto wako ama ndoa yako, mwaka hii omba Bwana Yesu ailinde, aitakase. Amen. Samuel wa pili mlango wa 27, 22, 34. Second Samuel chapter 22, 34. Na nilikuambia kila wiki ya kwanza, siku ya wiki ya kwanza, kishaomba kama leo umeomba kabisa, Mungu kutakasa. Usiku between saa 6 na saa 9 omba. Uombee kazi unaenda, ni kazi mpya, ni biashara yako, ni watoto yako, ni kwa shule, kwa nursery, primary, secondary, university, college, omba. Kesho mapema, alfajiri mapema, nilifundisha mambo ya maombi asubuhi. Kila siku ya kwanza ya mwezi na siku ya kwanza ya siku na ya wiki. Sasa Jumapili unakuwa unajazwa, omba usiku. Salimia mwenzako, uliomba jana hii iliyopita? Huyu hajakusalimia kuomba. Bungita huyu akweko. Yeye akuomba. Yeye ng'ombe ilifanya tu bo, akaamuka. Akakimbia huko. Amen. Unaomba, mtu anakuwa anaiba ng'ombe yako. Haleluya.
Amen.
Soma.
Tasoma Samueli wa pili mlango wa 22 kuanzia mstari wa 34. Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pa juu.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Bidii yako Itakufanya Mungu akusomeshe pale pa juu. Ukielekea mahali pa ungekuweko, Mungu anachukua. Labda Mungu alikuwa amepanga kwa ile vitu utakuwa kiongozi mahali pale, ile biashara itabarikiwa, ile itakaziwa. Lakini usipokuwa na bidii kuomba, kuna yule naye anatafuta hiyo kazi, anatafuta biashara, anatafuta ndoa, anatafuta watoto, akili yao, nyota yao. Ukitaka kufika pale juu, omba. Amen.
Amen.
Omba. Ndio omba Jumapili sana. Tukilea watoto wetu, tukilea biashara yetu, ili isikuwe kama mwaka jana. Na tena siku ya kwanza siku lazima uamke mapema uiombee, kwa sababu kuna mwingine ameamka usiku wa manane, ameenda amechukua picha yako, amechukua nguo yako, amechukua nywele yako, ameenda amemwaga damu ya ndege ama ya wanyama na akanena jambo. Ndio wakati wanena jambo la Mungu kutoka Biblia, unamshinda katika jina la Yesu.
Amen.
Watu sasa ni wabaya, hawajali. Na ukiangalia sasa ile maisha yanakaa, ni heri udumu kwa kuomba. Amen. Angalia wengine wiki hii walikuwa wanasikiza mwili ya mwenzao huko kwa sehemu za Busia huko Mathayo huko. Ni mndika Mathayo. Bumala. Hata hao wanarudi wote. Angalia tu. Nabaki mmoja pia mmoja anaendelea hospitali. Ni kawaida. Yaani kuna maroho imeshuka mambo itendeke na kumbe ina haja nini kuchukua fulani kiajali, nyota yako, ndoa yako, kazi yako, watoto yako. Inaenda hivyo tu, inaisha hivyo. Ambao tusipoomba, ndio nakwambia kila wakati mtu hata uko wapi muombe, ujue nini inatendeka huko. Singa ligawa kikundi kibaya, aliwekwa njia mbaya ambayo kumpoteza. Amen.
Amen.
Na ukimwombea damu Yesu itamfunika, itamlinda, itamrehemu. Njia zako, safari zako unapoziombea unapoanza wiki, kazi yako unapoanza wiki ya kesho, amka siku usiku. Amen. Soma.
Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
Ndio hiyo, anafunza vita, vita vya imani, kwa sababu sasa hii bila kuomba utapigwa vita vya matambiko ya makafara. Utapigwa vita ya nyota mtu yako kuchukuliwa. Utapigwa vita kwa sababu ya ndoa yako. Utapigwa vita kwa sababu ya biashara yako. Utapigwa vita kwa sababu umenunua gari. Utapigwa vita kwa sababu umejenga. Utapigwa vita hujakosea mtu. Sababu nyota yako inang'aa. Tena vita Mungu akupe upako. Na ndio lazima hii mwaka hii upokee upako, upokee kibali, upokee nguvu ya kulinda mwaka yote. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Ufunuo 12. Mstari wa 4.
Tusoma kitabu cha Ufunuo 12.
Angalia mwenzako, usisahau asubuhi kesho kuomba. Ambia Karanga nasahau sana. Karanga huyu, huyu Karanga huyu nasahau sana. Ambia huyu Karanga huyu. Usisahau kuomba asubuhi. Kama Yesu mwenyewe hakusahau kuomba, mbona usahau? Amen. Soma. Chali ulisahau? Uliamka? Ni lazima uamke. Kicheza watoto watakuwa watachukuliwa nyota yao. Soma.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni,
Na mkia yake ambaye anaunda nyota, nyota. Mkia ni ya joka, mkia ni ya shetani.
Inatafuta nyota yako ya biashara yako, ya ndoa yako, inatafuta kwa jeluji wapi inatafutwa. Iko kwa biashara pale, iko kwa ile kazi, iko kwa barabara, huko kwa boma, huko kwa shule, inatafutwa. Na tafuta damu, tafuta damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Utashinda nyoka hiyo.
Amen.
Utashinda mchawi.
Amen.
Utashinda mganga.
Amen.
Amen. Pia atasema ati mambo ya Mungu enda pole pole, wewe enda kwa mganga. Wewe enda enda tu. Utakwisha. Ambia mwenzako utaisha. Yeyote aliyekuwa kwa Biblia akaingia kwa uganga alikufa, alikwisha, familia yake yote ilikwisha. Mtu asikudanganye. Kwa sababu wale kazi yao ni kuchukua nyota yako, nyota yako. Una kwake na anachukua nyota yako. Anachukua nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya mali, nyota ya boma. Onda kwa mganga kutafuta nini? Ndio utafungwa huko, utazimia huko, utakufia huko, utakuishia huko. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ukimbie. Ndio hapa. Sasa wameokoka. Katikati ya wiki naweza shangaa. Kuna katikati nilikwenda town kwa hoteli nyingine hapo, ngoja nikae nipumzike. Kuna jamaa mwingine na yeye kwa hoteli. Yule jamaa hapa anaombaga. Na hao wadada anaombaga hapa na hao ndugu. Yule aliingia wale pale yule amevaa. Unaweza kimbia. Lakini wewe unafunika chini, unajifanya wewe si mchungaji wako. Amen.
Amen.
Lakini hata kujificha bado kuona. Tena wajali. Mchungaji habari. Na ukiangalia vile amevaa utaanza ni aibu. Mwambie mwenzako iko vitu viko na vaa lakini vitakutoa kwa baraka. Watu wanasema my dress my choice. Choice zingine itakutoa kwa baraka. Ndio siku utaletewa kama ni dada unaletewa umeolewa na umeolewa na bwana kuchini. Kivango mbaya, ngoja usiku na utaolewa na jini. Na kama ni baba ama kijana ukivaa nguo, ukivaa tabia mbaya, nguo mbaya, wewe ngoja usiku utaoleka na mwanamke kijini. Hapo amenyamaza, tulia tu. Jaribu kujificha, tunajificha, tunajificha wapi? Soma.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke.
Yule joka akasimama mbele ya mwanamke, sababu alijua yule mwanamke, yule binti, yule dada, yule ndugu ana nyota. Nyota utawala, nyota ya promotion, nyota ya kazi, nyota ya daktari iko ndani yake, iko ndani yake. Ndio naweza kuambia hao watu kama wote wana nyota kubwa ndani yao. Hakuna mtu hapa ana nyota, acha nikwambie. Kutoka tuingie hapa kama ameingia leo nyota yake imerudi.
Amen.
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 Hiyo nyota chunga sana, inatafutwa. Nyota utoke inatafutwa. Nyota mke wako, ya bwana yako, ya biashara yako, ya kazi yako inatafutwa. Kuna wengi wa biashara lakini Mungu amekurehemu kwa biashara. Amekuwezesha umeweza kufundisha watoto. Amekuwezesha umeweza kujenga. Kuna wengine hata kujenga ni tabu. Ndio umejenga. Si ni kweli?
Amen.
Kuna wengine wanafanya biashara kufundisha watoto ni shida. Pata pesa inaharibika tu. Lakini watu wako wanasoma. Ni neema. Ni kwa neema ndio unaona mambo kwa maisha yako, kwa watu yako, kwa kazi yako, kwa masomo yako. Si tetea nyota yako. Pigania nyota yako. Pigania baraka yako. Ni ya jamii yako, ni watu yako, ni familia yako. Piganie kwa kuomba sana.
Amen.
Bila kufanya hivyo inatafutwa. Yule mama mtoto atakayezaliwa ndani yake ni mtawala, ndani yake ni mkombozi, ndani.
Yake ni silaha kubwa. Sema mwenzako, mwambie ni wa dhamana. Wewe ni wa dhamana sana. Mwezi wewe ni wa dhamana.
Mwezi wewe ni wa dhamana.
Watu wako ni wa dhamana.
Watoto wako ni wa dhamana.
Kazi yako ni dhamana.
Kazi yako ni
Na Mungu atakulinda katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na yeyote anayekutafuta, kama ni mchawi, ni mganga, anatumia manyoka, anatumia mairizi, anatumia mafuto, anatumia madawa, majini za baharini, majini za makaburi, majini za roundabout, ashindwe katika
Na yeyote Kama ni mchawi, anatumia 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 madawa, majini za baharini, majini za makaburi, majini za Ashindwe katika jina la Yesu.
Nyoka amekaa. Nyoka ni mchawi. Ni wachawi wako duniani. Ni waganga wako duniani. Ni maadui wako duniani kwa sababu ya wewe. Yale Mungu amekubariki naye. Amekaa njiani na kuotea tu. Na njia ya kumshinda, dumu kwa maombi.
Amen.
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 Njia ya kumshinda, dumu kwa maombi, ombea watu yako. Kesho Jumapili kuamkia kesho, amka asubuhi mapema. Ombea ile kazi, ombea biashara. Hujui kesho itakuwa namna gani? Kesho sijua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake.
Ndio hiyo. Wengine ndio mtu afika tu university hivi anaua. Mwingine huyu hata uawa atafanya nini? Atema nyota yake, anamwacha hivyo, na kuwa nzuri, na kuwa akili imechanganyikiwa. Kwa sababu mwizi alikuja kufanya nini? Mwizi alikuja kuiba, kuvunja. Yohana 10:10. Ndio turudi pande hiyo. Amen. Kwa hiyo kuna mtu mwingine pia mchawi mganga, kazi yake ni kuiba tu. Ya ui, ya vunji. Nani pale? Mwingine anavunja, lakini haibi, haui. Na mwingine anaua, na haibi, na havunji. Soma.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio hiyo. Mwizi anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hivyo si wote anakuja kuchinja ama kuharibu ama kuiba. Kuna mwingine ataiba nyota yako, baraka zako, maisha yako, maono yako, kampuni yako, mipango yako. Anaiba, anaifanyia kazi. Na mwingine anakuja, yeye atavunja tu. Vunja ndoa, anavunja akili ya watoto, anavunja familia, anavunja biashara, anavunja promotion yako, anavunja visa, anavunja mipango yako, anavunja njia zako ile ingekubariki. Na mwisho anafanya nini?
Kuharibu.
Kuharibu. Yaani yeye hakuui, ni kuharibu tu. Bora uone mambo yake imeharibika ndio furaha.
Okay.
Ndio vile nasema kwamba huyu nyoka alikaa pembeni ya barabara, alikaa pembeni ya boma, alikuwa pembeni ya biashara, pembeni ya kibanda, pembeni ya nyumba, akitafuta mtoto wake akienda shuleni, akitafuta bwana wake akienda kwa kazi, au mke akienda kwa kazi, akitafuta nani kwa hii boma atakuwa mtawala, nani kwa hii boma atakuwa kiongozi. Ila afanywe nini? Aharibiwe, avunjwe ama auawe. Kwa hivyo mwaka hii kuomba sana. Ndio tunaanza Januari kuomba. Ile visa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5. Tulikuwa tumezibomoa tunasonga tukienda. Kama ilikuwa mwezi wa 3 tunaenda tukienda. Amen.
Amen.
Maombi pekee ndio silaha yako ya kulinda hiyo nyota yako.
Twende kwa Ufunuo bado tuendelee huko. Kwa Revelation 12 verse 4. Ufunuo 12 mstari wa 4, tuko hapo.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo ammeze mtoto wake.
Ameze mtoto yake, ameze biashara yake, ameze boma lake, ameze kazi yake, ameze nyota yake. Lakini najua ni ya maajabu. Kwa sababu mwanamke alikuwa mwombezi. Na yeye alikuwa amefanya timing. Akizaliwa hivi anachukua na mmeza na malaika kuja kumnyakua mtoto. Yaani unafunga tu macho, kufungua macho hivi mtoto
Hakuna.
Na kama uko imani, fungua tu macho hivi, fungua hivi unasikia mtu ameanguka atamekufia hapo. Ulikuwa naye mchana yote atamepata ajali. Ulikuwa naye mchana yote atawekwa kwa ICU. Ulikuwa naye mchana yote ati nini imetendeka. Si kawaida, kuna mambo yanatendeka duniani inataka maombezi. Uko hapo?
Amen.
Utaomba?
Amen.
Utaomba?
Amen.
Kweli? Omba. Omba sana, tuombe kabisa ili Mungu atupiganie atutetee. Soma.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1200.
Ila amlishe kwa siku 1200. Bila Mungu kumlinda yule mwana, kumlinda mtoto hakuna. Bila Mungu kulinda maisha yako hakuna. Wale kuandama ni wabaya zaidi, hao wanakutakia kuiba, kuja na kuua. Hiyo ni kazi, ng'ang'ana. Si lazima uwe mwili, wanaweza kuwa hata kazi. Unafanya kazi hata huna chochote, ni madeni ama kazi hupati. Wewe unapata kazi lakini hupati. Manake nyota yake ya kazi iliuliwa. Nyota yake ya promotion iliuliwa. Nyota yake ya visa iliuliwa. Na lazima tuitafute leo irudi hapa, irudi uchukue nayo.
Amen.
Nyota ya elimu lazima ichote hapa urudi nayo.
Amen.
Iliyoko machukuliwa, iliyoko baharini, iliyoko njia panda, iliyoko msitu, iliyoko makaburi, irudi uchukue ile leo, urudi na iende kwa mtoto yako. Hii tabia ya kwanza akirudi na kwenda namba mzuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Zakaria 1:19.
Tusoma kitabu cha Zakaria 1.
Bwana kuhimiza tu. Wewe unasikia ujumbe leo, omba sana, ombea watoto yako, ombea kila sehemu ya baraka zako. Ya pili, usikose kuamka katikati ya saa 6 na saa 9. Utachukua nusu saa, lisaa moja au saa mawili, ni vile Roho Mungu atakuongoza. Omba. Hii mwaka hakuna kulala, ni kuomba. Ndio silaha pekee ya kulinda nyota zetu. So,
Zakaria 1:19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda.
Ndio ukipitia kwa mazito kwa maisha yako, ni kazi, ni biashara, ni ndoa, kaa chini, uliza Mungu ni kwa sababu gani hii inatendeka. Na Mungu atakujibu. Ni kwa sababu gani maisha mtu yake ya ndoa, ya masomo, ya kolege imekataa? Anang'ang'ana na karangana, kuna kitu.
Ni kwa sababu gani na roho ya kujenga nyumba ishe, lakini kupata pesa kujenga ni ngumu. Shamba niko nayo, lakini kujenga ni ngumu.
Ngumu.
Hata utakuta wazee wengine wanalaumu watoto. Watu wangu wamekataa kujenga, wamekataa kujenga, na hata mmoja hajajenga. Sasa unalaumu watoto na hata hujajenga. Salimia wazee. Utajenga kwanza. Naambia mzee utajenga kwanza. Salimia anakasirika, salimia tu anakasirika. Tunafungua hii leo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hawa tunao kichwa si namna gani? Wewe ulilaaniwa. Usijenge. Sasa watoto wako usipotafuta Yesu, hata hao walilaaniwa. Laana hii ilipitia kwake yeye kwa watoto watajenga. Sasa vile umeokoka na watoto wameokoka, shikana imani muje
Tujenge.
Kile ukisema kesho tajenga. Kuokoka ni rahisi, ukombozi ndio ngumu. Ukombozi ni vita kukemea laana ya kutokujenga, hii laana ya madeni, hii laana ya kutokuoa, hii laana ya kutokuwa na shamba. Hiyo ndio laana, lazima uikemee, ushinde, ujenge. Usipokemea hiyo, sahau na kujenga, sahau na kuoleka ama kuoa, sahau. Tunasemaga tu hapa jenga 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 jenga, ifika siku hiyo mambo imeharibika, naenda tu. Neka kwaya mbele na wazee na vijana mbele, na sisi nabaki nyuma. Haya tuimbe. Were were oh, were were eh. Tafanyaje? Na mimi sasa nataka mjenge.
Amen.
Sikuja kuombea watu kuimbia watu liwere hapa. Ni kuimbia ujenge.
Amen.
Ambia mwenzako nataka ujenge.
Nataka ujenge.
Ndio wamenyamaza kimya. Na leo mnafunguliwa hapa hapa.
Amen.
Mnafunguliwa hapa.
Amen.
Sasa ulize na malaika, nini anafanya nisijenge? Ninafanya watu wangu wasikuwe na kazi. Ninafanya watu wangu wasikuwe na ndoa. Inafanya hii visa niko nayo nisipate mahali pa kwenda. Aliuliza Mungu. Amen. Amen. Mwingine amekujia. Mimi nilikuwa naambia watu pigeni magoti hapa mshike madhabahu. Hii madhabahu ukishika inafungua mambo mingi. Si ati ile vile unafikiria wewe. Inafungua mambo mingi.
Mingi.
Mwingine akafunguliwa akapata mtoto. Akanijua alisema nini? Mimi sina vitu kama madhabahu. Nikienda nikishika madhabahu ni baraka tu mtoto. Iko mwingine anatafuta mtoto.
Mtoto.
Haleluya.
Amen.
Pengine Mungu aliona mfalme ndani yako na akaona mfalme kitabu akubariki na ingine akasema acha mtu aonekane. Ndio unatarajia ndio ameonekana. Tunza yeye, wacha mambo mingi tu. Uliza mgalia. Mbona mtu wangu akipata mimba zinaharibika? Uliza mambo itakuwa damu ya ukoo, laana ya ukoo, ama ya maadui, ama kulifika wakati ulikataa mtoto, ulitoa mimba, ulifanya abortion. Sasa saa hii ndio hii umeoleka, unataka mtoto. Miaka 10 iliyopita mtoto alilia kwa choo. Salimia huyo jamaa, salimia huyo mzuri, mwambie habari yako, umekuja kanisani, inalia. Kuna vitu mtalaumu shetani, kumbe nyinyi wenyewe mmeenda shetani kwa mwili.
Kwa mwili.
Uliza Mungu anapotubu kwa ukweli, usitubu kwa uongo. Hatufurahishe binadamu, ni shida itakukula, itakukula, itakula watu vijukuu na vitukuu na wewe na wewe na wewe.
Kama damu ya Abeli alilia, Abeli baada ya kufa damu yake. Najua hapo mtaki kusikia. Hapo kwa mwisho mtaki kusikia. Funga tu masikio na mimi nitasema tu. Amen. Habili anauawa. Biblia inasema damu ya Abeli ililia mchangani. Ikabidi Kaini arudie Mungu amwambie, mimi nitakuwa mtoto mpaka lini? Nisamehe. Na Mungu akasema, naye atakaye kuua atakuwa kama wewe.
Wewe.
Tubu. Ndio Mungu akurehemu watoto yako. Mwingine atakosa kuzaa, mwingine atakosa, atapata watoto lakini watoto wataharibika. Kwa sababu yule mtoto analia kwa choo, analia kwa udongo. Mbona mlilikataa na unataka wengine? Sasa hawa wanaweza ishi na wakaribika. Usipojua kutubu, utatembea cha waganga wote wa dunia hii na utafaulu. Na ni wewe mkono wako lilienda kwa udongo.
Mungu.
Na nimetoka hapo, najua umekasirika, twende mbele. Ulionekana mchezo, wengine hata wengine walishuhudia kutoa watoto yao. Sasa watoto sasa hivi ambayo inaumana wanasema ni mtango kichwa chake ni mbaya namna gani? Wewe ukumbuki miaka 10 iliyopita wewe mama ulifanya nini? Anataka mtaka akwe daktari. Ukampeleka mahali kwa dawa kienyeji akakunywa. Ukampeleka kwa daktari akapewa sindano. Alafu sasa unamletea baada mtoto alikuwa anataka asome na najua sasa hawa Gen Z hao wana mioto mingi. Amen. Amen.
Amen.
Kubali mtoto hujui huyo mtoto atakuwa nini mbeleni. Leo mtoto Mungu atamfanikisha.
Amen.
Kimuua jaribu itakudai. Itakudai. Wengine nao walikuwa injira. Kuja nikuonyesha pale atakupa mtu akupa dawa. Ah, tu injira. Wewe injira mbona enda kuharibu tena mtu. Wewe pia ndoto yako wote utakuwa hivyo tu.
Kabisa.
Usipotubu ungoja kuionea. Injira amesikia, Mungu amsamehe. Soma.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli.
Na akamjibu, pembe ile nimewatawanya, imeenda shida kwa ndoa, imeenda shida biashara, hata mwingine ndugu mwingine. Kazi yake inaharibika, biashara inaharibika kwa sababu gani? Huyu ndugu aliwacha dada Busia, akaenda Nairobi, akaenda Mombasa. Akapata kamrembo huko, akasahau ule wa Busia.
Busia.
Ule wa Busia amejenga na nani? Amejenga na nyumba, wana gari, wana shamba, amekatupa huko. Sasa huyo Busia yeye analia tu bwana yake. Oh, baba ngane, baba ngane, idhi kanye. Utakuwa na amani? Wandugu nyinyi mnacheza nyinyi. Nyinyi wandugu nyinyi macho mzuri kama sijui nini, mnacheza nyinyi. Wengine hapa tunaomba kumbe wamekubali kumekataa kutubu, yeye alikuwa Kariobangi Nairobi. Amwacha bibi Busia.
Busia.
Amembesi huko, sasa amerudi bila. Tubu upate ingine. Haya, tunaenda mbele. Unajua atatubu. Sasa unaliaga tichi. Mchawi ashindwe, mganga ashindwe. Na kumbe uliko mchawi wako yuko nini wapi? Kariobangi Nairobi. Salimia Kariobangi Nairobi. Wacha ndugu niwaambie, na hata niwaambie. Hata kuna watu wengine hapo wanaumia. Kuna ndugu mwingine mwaka jana, mwaka mbili iliyopita, injinia hapa Busia.
Barabara. Alirudisha bibi mpaka maliza university na akaanza kazi. Sasa bibi anaanza kazi, wenyewe alimwambia namna gani? You are not my type. Haya. Inaisha hivyo tu. Na jamaa ameweza, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, mwisho wewe si type yangu. Ndio karibu kujiua ama siweji. Miaka 3 imepita. Mama akamleta kwa nyumba, nikaomba, nikamjenga. Kaambia una maisha, Mungu atakupa nyumba mzuri. Omba tu. Pia amesema wewe si wa type, akasema kutafuta. Amen.
Amen.
Ndio akaendelea kazi, akaendelea hiyo kazi, mara iko Kakamega, mara iko Nairobi, sasa anapata kazi kubwa kubwa za barabara. Haleluya.
Amen.
Akashindia bidada mzuri. Sasa last year mpata mtu mmoja. Not my type, akatokea. Not my type akatokea.
Akatokea.
Mheshimu ndoa yako vile ulivyo, hata kama na kama gani kwenda kamgeni heshimu. Mungu atarehemu huko mbele mbele. Kitu kicheza naye, wewe mwenyewe utaharibu, uanze kulaumu shetani, wewe mwenyewe uliharibu.
Uliharibu.
Akauliza ni nini, ni nini? Akajibiwa ni pembe nne. Pembe ya kwanza ilikuwa biashara, pembe ya pili kwa ndoa, pembe ya pili kwa ni boma, pembe ya pili kwa ni kazi. Akaambiwa haya ndio imekufunga. Ilichukuliwa, ikanyakuliwa, ukawekwa mapembe mbaya. Kaanza kutafakari, hii sehemu ya kazi ilifanyika nini? Ilikuwa ya kina baba, ilikuwa ya ukoo, ilikuwa familia, ama ilikuwa mimi? Akakubali kutubu. Hapo wengine hataki hata kutubu. Anza tubu ingine. Sasa za kutubu. Ikifika ile amefanya makosa mbaya, anasema pole pole, samehe, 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 asante Yesu. Ile watu wa juu anaongea na nguvu.
Na nguvu.
Uko hapo? Uko hapo? Bwana, maisha mambo ikiwa ngumu kwa moyo wako, hakuna kucheza na pepo. Omba mpaka uone roho yako imefunguliwa na nafsi yako imefunguliwa, na ndio ufunguo wa njia zako, ufunguo ya baraka yako.
Amen.
Ikabidi ndugu aulize. Akaambiwa pembe nne iliwekwa ndani yako, kwa watoto yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, ili usikuwe na chochote. Alipogundua alifanya nini? Soma.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema ya kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja
Lakini hawa chuma nne hawa wamekuja kuwaleta pamoja, kuwafungua, kuwarehemu, lakini pembe nne iliwatawanya, iliwaua, iliwabomoa, iliwavunja.
Amen.
Walipomrudia Mungu aliwapa nini? Chuma nne. Silaha ya damu ya Yesu, silaha ya maombi, silaha ya kufunga. Amen.
Amen.
Amen. Hata nyinyi wenye ndoa, sina Mungu ambariki nyinyi, mnang'ang'ana, mlitoka kwa room moja, Mungu akabariki na boma kubwa. Usiwahi kudharau mwenzako. Amen. Yehova, ukidharau mwenzako, nyota ya kufanikiwa iko nyinyi wawili. Mmoja akitoka, ile imekwisha. Kwa sababu huyo ukiangalia kutoka mtoke mkihangaika mpaka pale ufikia, ndio mko na hizo vitu saa hii. Mkiwa wawili na watoto, mkambariki na watoto tano, sita, saba. Sasa umefikia hapo. Alafu leo mmoja anasema, "You are not my type." Hiyo vitu itabaki hapo? Itabaki hapo? Ni nyota hiyo wile nimeleta hii baraka.
Wakati mnatawanyika tu hivi, ile pembe ile inafanya kazi kwa hiyo ndoa na inamaliza watoto, inamaliza biashara, inamaliza kazi, inamaliza mali. Mwaka hii ubadilike. Mwaka hii ubadilike. Tuko pamoja? Usicheze. Pale mtoka na mke wako ni mbali sana. Isifike wakati fulani uanze kuona kasura kake kamejikunja, ukaona wewe ndio sura imeng'ara. Si wewe chukua tu mafuta kama mingi, ng'arisha yetu. Itakuwa sawa vile unataka. Lakini ukienda huko vitu vyote itapotea. Kwa sababu baraka ilikuwa nyota mbili
yenu.
Aliuliza nini namkula? Akaambiwa ni pembe nne. Hata wewe unajua nini nakukula saa hivi, nimejenga hiyo, unajua nini nakukula. Si unajua? Wewe mwenzako, si unajua nini nakukula? Utatubu leo? Amen. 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 Soma.
Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa.
Kuzifukuza, kuziangusha, kutuma radi, kutuma damu ya Yesu, kutuma fire. Ni leo, leo, ni leo.
Amen.
Wengine wanaumia si kupenda kwao. Usiku alitoa ndoto. Wameoleka kwa ndoto ama wameoa kwa ndoto. Ukishaota ndoto umeoleka kwa ndoto ama umeoa. Kama kwa ndoa, hiyo ndoa itavunjika. Watoto wataharibika. Ni kazi itaharibika. Kimbia kwa Mungu. Ukemee roho chafu ya spiritual husband, spiritual wife ambaye inakuja usiku kutembelea kwa ndoto. Ukemee, kwa sababu sasa wewe umeolewa wapi? Baharini. Mimi kuna dada sasa yuko West Germany. Niliwahi kuambia. Kuna siku Bulanda huko. Bulanda huko njia hapo mwali hapo. Alimaliza university vizuri sana. Akaanza kazi na wenzake, lakini alikuwa anafanya kazi miaka ngapi? Not miaka, miezi 3. Na ana ujuzi, hakuna kazi juu. Lakini marafiki yake wanaendelea na kazi. Anafuta baada ya mwezi 6 anapata kazi nyingine. Kumbe yeye akiwa bado kwa university alipata kijana kutoka Mombasa. Yeye hakujua walipendana, lakini kumbe alimuingiza kwa sehemu ya madevelopment na hajui. Akampa ring. Hakujua maana ya ring na maana ya chain alikuwa anavaa. Yeye anaona hii ni upendo. Kumbe amefunga nyota yake, amefunga nafsi yake, yeye ataoleka ni huyu tu. Alikuwa hajaoleka. Sasa kazi inaharibika na wenzake wanapata kazi kubwa, anashindwa. Na saa ingine akienda kwa kazi anaanguka. Mama yake akabeba kutoka huko Nairobi kuleta Busia. Kwanza kumwombea, inanena nini? Pepo za baharini za Mombasa. Hakujua. Ndio nyinyi mabinti zetu. Mabinti zetu hawa wasichana hawajaoleka na hawa kina Okumula hawajaoa. Mjue wenye kuoa. Utaletea mwingine, kumbe mwili yako iko baharini. Unaona tu Mula hivi, kumbe yeye sio Mula, yeye iko baharini. Amen.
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 Alihangaika miezi 6 akiombewa. Ndio pepo zikamwacha. Ndio akapata kazi Nairobi. Hiyo kampuni kumpa kazi, ndio hiyo kapeleka Germany. Kwa Germany ndiye ameoleka, ana watoto wawili sai. Amen.
Amen.
Sio mchezo. Ukitaka kuoa, ukitaka kuoleka, Angalia, unaweza wa mgeni sadaka, wewe ndio sadaka. Nasema wala hajaoa na wala hajaoleka. Nyinyi mmeshaoa, neema ya Bwana Yesu imetosha, omba kwa hiyo neema tu. Amen. Si ni kweli? Si ni kweli?
Amen.
Amen. Amen. Lakini hawa kina Victor hawa, kimwambia sikii, akisikia tu anaacha kazi. Wapi Victor? Victor alikuwa hapa. Umechanganyikiwa sana juu kazi, hata juu ati unamuita, hey, anaona tuko mbele. Uliza Mungu, huyu nimepata ni sawa? Amen.
Amen.
Umula, huyu nimepata ni sawa? We binti uko hapo nyuma hapo, umekaa hapo umetuangalia, ni sawa? Leo naomba Mungu anawajalia, lakini saa hii maisha saa hii utajikuta ndio sadaka. Na aone nyota yake ya biashara achukue ubaki ukiwa. Aone biashara nyota yake fulani achukue ubaki tu hapo. Baki tu hapo, baki tu hapo, baki tu hapo. Mpaka lini? Lakini uzuri hapa ndani yetu, ukipata kama wewe kama hajakombolewa mzuri mlete hapa. Tuombe mpaka kombole.
Akombolewe.
Sasa mlipendana sisi tuweze tuomba akombolewe tu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuwe na bidii ya kuomba. Vile hao unauliza, akauliza malaika, hao pembe ile ni nani? Na Mungu akamjibu.
Amen.
Pembe ile imeshika maisha watu wengi hapa. Watoto, shule, kazi, biashara, ndugu zetu, dada zetu, hizo pembe ile. Lakini tukiwa ndani ya Kristo, tunapewa silaha ya chuma, silaha ya damu ya Yesu, silaha ya neema, silaha ya rehema inakuwa ndani yetu ya kupiga hizo pembe ambazo za uchawi, ambazo za uganga, ambazo za matambiko. Wanachukua nguo yako, wakachukua nywele yako, wakachukua pepo ya spiritual husband, spiritual wife ukatumiwa. Ukiwa kwa Yesu utashinda. Utashinda. Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Jina.
Baba, yule mama alikuwa karibu na Jehova, alikuwa anachoka, alikuwa anamnyemelea, alikuwa choka, alikuwa anakumbeza, alikuwa anameza mtoto, alikuwa anameza nyota yake, alikuwa anameza maisha yake. Yule mama alipoomba, alipokulia Jehova, ulitoa malaika, ulitoa malaika, wakaokoa mtoto, wakaokoa mtoto, wakachukua mtoto. Hata leo Baba, angalia wajane, angalia single mother, angalia dada, angalia ndogo, angalia genge, angalia baba, angalia mama, angalia wanayutu hapa, angalia kwaya, angalia jumuiya zote, angalia nyumba yako, angalia kanisa lako, watu wa bila leo, hapa tembea kila moja, tunapolia Jehova, tunapolia Jehova, Baba tukumbuke, ukumbuke mama, ukumbuke baba, kaone mtoto, kumbuka kanisa lako, kumbuka wana youth, kumbuka wana kwaya, kumbuka wageni wetu, wageni wetu wa leo. Yesu akumbuke, Yesu akumbuke, Yesu akumbuke, Yesu akumbuke, Yesu akumbuke. Kumbuka dada, amelia watoto, masomo yao, ndoa yao, kuna mwingine alilia passport, alilia visa, kuna mwingine alilia kazi, alilia kuoleka, alilia kuoa. Hapa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya neema, damu ya neema, Baba shuka hapa, Baba tembea hapa, tembea kila moja, angalia ndoa zao, angalia watu yao, angalia shamba yao, angalia biashara yao, angalia kazi yao, angalia makao yao. Yesu atembelee, Yesu atembelee. Kila madhabahu ya pembe ile,
Kwa jina la Yesu.
pembe ya wanyama, pembe ya mbuzi, pembe ya ng'ombe,
Baba, Baba,
pembe, pembe ya ng'ombe, Ile nyoka ilijaribu na ikashindwa. Pembe nne ya China waganga walijaribu wakashindwa, walipata ule ndugu, ule mama, ule dada, ule mjane anaomba sana. Mwaka hii vijana wetu, wasingle mother, mjane, mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, ombeni, utashinda. Hakuna mambo utaomba itapita bure, Mungu atakupigania, utashinda. Ombea kazi yako, ndoa yako, boma lako, mji wako. Hizo baraka ndio inatafuna zile pembe nne. Amen. Amen. Niombea mtu mwingine last week wawili. Mwingine ako form 4, mwingine amemaliza. Baada ya kuomba pepo kwanza kuingia ndani yake, inasema imekaa kwa tumbo. Nakuuliza kwa sababu hakuli. Hakuli kweli, ni maji tu hakuli. Unajua anakula nini? Nyoka imeweka kwa tumbo, anakula udongo. Salimia mwenzako, wewe unakula udongo. Utafika 40 years, utajua shida ya udongo. Utasumbua bwana yako, watoto yako, kila wakati kwa hospitali. Itakuletea magonjwa mengine kwa mwili ambayo itatibika. Na ukijua mapema mambo ya imani, uache mapema na uombe na Mungu atakutakasa. Ukisema, "Ah, hii udongo ni tamu," unajua anakula kama huyu naye anakula udongo ya nyumba. Nyumba hizi za udongo hizi. Anaamka saa 6 usiku anakula, dada zake ndugu zake wasione. Kula udongo. Vile unakula jira. Si unakula. Amen. Chunga. Kuna wengine ukikula sana itakuletea madhara kwa mwili. Amen. Mwingine hapa kuacha ni ngumu. Naambia mchungaji, nimejaribu. Nimejaribu. Enda sasa hivi hospitali kupima hiyo tumbo yako. Kama huachi udongo, nasema nilikwambia. Uliitamuka hapo itatibika, itakusumbua, itakusumbua. Unajua wakati pepo ishakukula, imeshakula, imetosheka na kuacha sasa. Natafuta mwingine. Sasa itakuachia magonjwa. Kwa sababu najua sasa pale ile mako umefikia, hakuna mtu atakutafuta. Hakuna mtu atakuita sweetie ama baby. Si imeisha hivi? Bwana wako huyo tu atakuita tu baby, sweetie. Sasa mtakula maisha mkiendelea hivyo. Amen. Tafadhali wadada zetu, mabinti. Kuna kitu pia anakula udongo bado, kama ule ni form 4, bado mdogo. Hakuli. Lakini ukimwangalia, ati niyo maji na udongo, na ako sawa. Vijana wakimwona, najua tu, oh, tumejishindia hapa. Huyu dada ni mzuri, ni msupa, ni mrembo. Pepo. Sababu ile pepo ilikuwa ndani yake imesema yeye hataoleka, alishaoleka na hiyo nyoka hiyo.
Na hata soma masomo ijishie hapo. Sasa asipopata watu wa kumwombea, haisoma, hawezi oleka, hawezi kuwa na chochote. Ameshanaswa. Amen. Mungu awabariki sana sana. Mpokee upako wa mwezi wa tatu, na hiyo upako iwalinde, linde watu wenyu kwa shule, linde ndoa yako, linde kazi yako, linde biashara. Alipolia zaidi, akauliza malaika, malaika ambaye ni hizi pembe nne. Na alipomrudia Mungu, Mungu alimrudia pembe nne, akampa silaha za chuma ambayo ni damu ya Yesu, damu ya neema, na damu ya neema ikakuwa ndani yake kupigania vita kwa hii mwaka yote ambao ni wewe. Pokea kibali cha Yesu, damu ya neema, damu ya neema katika maisha mwako. Unapoomba mchana, ni asubuhi, ni jioni, usiku wa manane, Mungu akuonekanie na kutendea mema. Unapoanza wiki mpya kesho, Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki akili yako, elimu yako na watoto yako.
Amen. Amen.
Na hilo ulikuwa tarajia hii wiki, uyapokee katika, na pale ilikuwa imevunjika, amani irudi, upendo irudi, furaha irudi.
Amen. Amen.
Mungu akupe marafiki wazuri, wateja wazuri, wakubwa wako ambao walikuwa wamekukataa. Vitu muomba leo utaona masimu zikikuja tu akikutafuta.
Amen.
Amen. Amen. Yule alikuwa amepata visa yake, amesema hataenda popote. Hii mwezi ngoja tu visa, unaenda kupata visa yako hapa.
Amen.
Lakini msiende huko mtusahau. Shida wakienda huko wanasahau kujenga hii kanisa. Tumeomba wakapata, si mjenge pia? Si ni kweli? Si wajenge? Anthony, si wajenge? Tunaomba hata wengine waende Nairobi, Mombasa, wapi, wafanikiwe kazi, biashara. Wale wanabaki Busia tung'ang'ane. Wale wanaenda waende. Mwingine Nakuru, mwingine Meru, mwingine wapi, mwingine Uganda. Amen. Najua mwaka hii kuna mambo Mungu anakutenda ndani ya kanisa. Tupendane na tuombeane na Mungu atatenda. Jumatano tuna mkutano mkubwa katika sehemu ya Mbale. Karibuni, karibuni.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunapokuja mbele zako mara nyingine Bwana, tukiinua jina lako na kushukuru na sema ni asante. Baba Yesu, angalia kila mmoja ametoka kwake Bwana akafika mahali hapa asubuhi kukuinua na kukuabudu. Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa yale ambayo Baba umetutendea siku ya leo. Baba, asante kwa baraka zako na ushindi wako ambao umezidi kutupa kuanzia leo. Baba Yesu, mtumishi wako unazidi kumkabidhi mkononi mwako kwa kazi ambayo umetenda ndani yake Bwana, ukazidi kumuinua na kumbariki na ukazidi kumupa nguvu kila wakati na imani na ujasiri. Yote nakushukuru Bwana, tukizidi kusema ni asante. Tumefika mwisho Bwana, nataka kuondoka kwa ajili ya kwenda nyumbani. Ongoza kila mmoja njiani Jehova. Hata kesho tunapoanza siku Baba, uzidi kututakasa. Kazi ya mikono zetu Bwana ukabariki na kuinua. Takasa kila mmoja na kumuongoza. Hata wagonjwa wote mkononi mwako Baba, ukazidi kuwagusa mahali popote walipo. Wenye wako nyumbani Bwana hawajafika siku ya leo Bwana, tunazidi kuwakabidhi mkononi mwako, ukazidi kuwapa uponyaji ndani ya mwili zao, ukagusa viungo.